Tunakwenda kuianza rasmi weekend yetu na taarifa za kimichezo kupitia Tu Dimbani ya TBC2. Popote pale ulipo tunakukaribisha sana kwa sababu tuko tayari kuhakikisha kwamba taarifa zote za kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania mpaka nje ya mipaka Tanzania zinakwenda kushika tamu wakati huu. Karibu sana mwana Tu Dimbani popote pale ulipo, shiriki nasi kupitia nambari yetu ambayo unaiona kwenye skrini yako hapo. Tuambie unaitwa nani na uko wapi na unachangia nini kwenye yale ambayo tunakwenda kuzungumza kwa siku hii hapa ya leo. Kikubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na swala zima la usajili ambalo limekuwa likishika hatamu kubwa kwa hapa nyumbani plus 255. Kikubwa tutaanzia ndani ya klabu ya Azam, wachezaji ambao wameondoka na tetesi za wachezaji ambao wanakwenda kuingia. Lakini kwa upande wa Simba pia tutaangalia wachezaji ambao wanaondoka au ambao wameondoka na ambao wanatarajia kuingia. Lakini pia kwa upande mwingine tutahamia ndani ya viunga vya wanajangwani Young Africans ambao tutakwenda kuangalia wachezaji ambao wanaondoka na ambao wanatarajia kuingia. Lakini tupo na exclusive kutoka kwa afisa habari wa bodi ya ligi, namzungumzia Karim Boimanda. Anakwenda kuzungumza hapa exclusive kwa mara ya kwanza. Ni kitu gani hicho? Kupitia TBC2 kwenye Tu Dimbani tunakwenda kufahamu. Lakini timu yetu ya wanawake Twiga Stars hii leo wako dimbani dhidi ya Banyana Banyana, anazungumzia South Africa. Tutakwenda kutazama pia taarifa hii. Timu ya taifa Tanzania Taifa Stars pia wapo kambini hivi sasa. Tutakwenda kutazama pia taarifa hii kimataifa siku ya Jumapili, Paris Saint-Germain dhidi ya Chelsea. Mimi kama mshabiki wa Chelsea tunasema kwamba tunacheza. Hili ni uhakika. Taarifa za usajili pia tupo nazo kwa siku hii hapa leo. Ndugu zangu wa Arsenal wako hapa wanalalamika sana usajili wa Madueke. Tutakwenda kufafanua hapa kupitia TBC2. Akaunti mama ni TBC2 online kwenye Instagram, YouTube, lakini pia kwenye TikTok pamoja na Facebook unatupata hivyo. Mimi natumia Adam Classic kwenye Instagram. My brother hapa anatumia Unquenchable Pundit ambaye ni Baraka Morris, lakini pia Dula Khan kwenye Instagram ambaye ni mchambuzi wangu kwa siku hii hapa ya leo. Tukirejea moja kwa moja kuanza kuzichakata na kutazama taarifa za kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania. Tumerejea tena hapa ndani ya Ujanjani HQ, studio bora kabisa hapa Tanzania kwa ujumla. Hizi ni studio ambazo zina hadhi hali ya juu. Unaona hapo unaponitazama ni kwa sababu ya ubora wa studio hizi bora kutoka hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam. Nipo na wachambuzi wangu wa zamu hapa. Maji Baraka ni Kwepa Pundit.
Yeah.
Uko vizuri?
Kama kawaida.
Uko yechu?
Fresh
kabisa kabisa. Hivi Mzize anavaa jezi namba ngapi pale Yanga?
Mzize anavaa 24.
24 ni Swahili?
Wanaita namba 24.
24 kipaji.
26 Yeah.
ndo kipaji. Uko fresh?
Kama kawaida, na unapozungumzia 26 kipaji, mitaa inamuimba mtu anaitwa Balaa MC.
Balaa MC, mtu mbadi.
Kule Ulaya wana mtu anaitwa Riyad Mahrez.
Mahrez.
Amevaa sana jezi hiyo. Kwa hiyo inavaliwa na watu wazito kama Pacome, lakini 24 anayo Clement Mzize. Yeah.
Kwa upande wa Simba Sports Club, goalkeeper Moussa Kamara anavaa jezi nambari ngapi?
Ping ping. Navaa jezi nambari ngapi? Kidogo niko out of mood bana.
Eh?
Nje kidogo bana.
Eti eh?
Tuchambue Sijui.
mjui Kamara anavaa jezi namba ngapi? Hivi ikifika weekend, vitu gani vya muhimu waga unavifanya wewe kama mchambuzi wa soka?
Ikifika weekend nadhani ni siku yangu ambayo nakuwa nimetulia zaidi kufuatilia michezo kiundani, kuangalia michezo mbalimbali. Wanapenda sana michezo, lakini pia mbali na michezo napenda kusikiliza mziki, kuangalia movie, si unajua kujiweka sawa. Sawa.
Hakika mmependeza sana ndugu zangu kwa siku ya leo.
Asante sana.
Mashemeji wanatazama huko?
Mbona usemi kanivalisha nani?
Mimi nimesema mashemeji wanatazama huko mtaani sasa.
Bila shaka.
Hapana. Hapana.
Vijana wangu, nikisema mtaji hapo utamtaja hata mmoja. Yaani wewe wa kwako wewe umtaje, utamtaja?
Nitakutajia herufi.
Sasa kuna hao wanne hapo kabalance. Bwana, karibu sana mtazamaji wa TBC2 na tunakwenda kuanza kuzichakata taarifa za michezo moja kwa moja. Tunaanzia ndani ya wanalambalamba, nazungumzia Azam Football Club ambapo tuko na taarifa kuhusiana na masuala mazima ya usajili. Tunaanza na wachezaji ambao wanakwenda kuondoka ndani ya Azam ambapo tayari Jibril Sila amekwisha ondoka, lakini pia taarifa zilizopo ni kwamba Alassane Diao, hili striker lenye mwili kama nyumba, pia linakwenda kuondoka. Taarifa za watu ambao wanaondoka pale ndani ya klabu ya Azam ni hizo hapo. Tunakwenda kutazama hapa wachezaji ambao wanakwenda kuingia ndani ya klabu ya Azam moja kwa moja. Tayari Aishi Manula amekwisha tinga ndani ya Azam Football Club. Himid Mao Mkami pia ameshatinga ndani ya Azam Football Club. Alikadhalika pia tunakwenda kutazama wachezaji wengine ambao wametimba pale. Wanasema kwamba Clatous Chota Chama pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanakwenda kujiunga na klabu ya Azam. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anatajwa zaidi kwamba huenda akajiunga na Azam ni moja kati ya wachezaji ambao wanazungumzwa sana. Huyu bwana anaitwa Yasri Muzamil kutoka Al Hilal ya Sudan, na wanasema kwamba anakwenda kuletwa na Ibenge.
Lakini pia mwingine ambaye anatajwa hapa ni Muhisini Malima anatoka Zed ya Misri, lakini mwingine ambaye ameshasinya pale ndani ya Azam ni Lameki Lawi. Msimu uliopita alitambulishwa na Simba akacheza Coastal Union, mwaka huu yuko ndani ya Azam. E bana, Azam hawa hapo wako serious msimu huu eh? Wako serious vibaya mno. Tunaanza kwako Abduli. So far usajili wa Aishi Manula, Lameki Lawi ambao tayari washakamilishwa, Himid Mao pamoja na kocha Ibenge. Unadhani Azam msimu huu amezamilia kitu gani kikubwa kuelekea msimu wa kimashindano 2025 2026?
Nadhani Azam ni miongoni mwa timu kubwa katika ligi yetu, so miongoni mwa malengo yao Azam pia inaweza ikawa ni kuchukua ubingwa, kama si kuchukua waendelee kumaintain pale walipo kama ilivyo kawaida yao. Lakini pia kumbuka Azam sasa wanaenda kucheza shirikisho, pia wanahitaji kufanya vizuri kimataifa, na kulingana na usajili walioufanya Azam mwaka huu, naweza nikasema hata kwenye ligi kuu kidogo panaweza pakawa pagumu, watu wajiangalie, kwa sababu ukimwangalia Ibenge ni kocha ambaye ana uzoefu na mashindano makubwa, ana uzoefu na mashindano makubwa, so nadhani Azam inaenda kuwa ni timu ambayo italeta competition katika ligi ya ndani pia hata ligi ya nje, kulingana na sajili hizo tu ilizozifanya. Nadhani ni sajili nzuri, na siku zote nadhani Azam kwenye masuala ya kufanya scouting nadhani wamekuwa wameonyesha wako vizuri kiasi gani, lakini ndio hivyo, bahati haiwi kwao. Lakini kwa mwaka huu nadhani scouting yao kwa nilivyoiangalia, ukianzia kwa kocha pale, mimi nimeipenda na nadhani tukiwa tuwaombee wakafanya vizuri yeah.
Sawa sawa, moja kati ya taarifa ambazo zinazungumzwa sana hivi sasa Baraka Morris, ni kwamba wachezaji sawa wameletwa, kocha amekuja, lakini tatizo la Azam sio wachezaji wala sio kocha. Wanasema kwamba tatizo ni uongozi. Are you agree?
Kwa asilimia kubwa kama timu haipati matokeo ambayo yanahitajika ama yale matarajio ya watu wengi, manake kuna tatizo sehemu. Na tatizo la kwanza, mara nyingi watu huwa wanamwangazia kocha, lakini pia kuna muda wanaangalia wachezaji, lakini kwenye level kubwa zaidi kama tatizo linajirudia mara kwa mara zaidi ya miaka 5, 6, 7 mpaka 10, manake hata wewe uliopo katika uongozi inaweza kawa wewe ni sehemu ya tatizo. Ndio maana kwa mfano ukiwa unatolea katika vilabu vya nje, Spurs ama Tottenham Hotspur wamekuwa na tatizo la kwamba kila msimu hawachukui mataji, kuna ukame, anaondoka kocha, anaondoka mwalimu, lakini baadaye unakuja kusikia mashabiki wenyewe baada ya tathmini fupi wanakwambia mwenyekiti wa klabu kama Dani Levy ni sehemu ya tatizo, kwa sababu maybe hatoi pesa, lakini kuna muda hatoi support inayohitajika. Kwa hiyo hata Azam tatizo lao liko hivyo hivyo, kwamba tangu amechukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara mwaka 2013 walikuwa na kina CEO, akina Jemedari Saidi na wengine wengine ambao walikuwa wamefanya vizuri katika engo hiyo. Timu haijawahi kupata mafanikio makubwa zaidi licha ya kwamba wamekuwa wakiwekeza pesa, wanaingilia makocha wengi tofauti tofauti wa kigeni, wataalamu, lakini pia ile miundombinu ambayo wako nayo unaweza ukapata picha kwamba hii ni timu ambayo wana uwezo wa kufika sehemu fulani, lakini kuna mahali kama hawafiki. Kwa hiyo uongozi hawezi wakakwepa lawama kutokana na hichi ambacho kinatokea. Kwa hiyo hawa kina Abdul Karim, Amin Popat na wenzao wote lazima wajitathmini ni kwa namna gani wanashindwa kufikia malengo, kwa sababu kwenye timu nyingine ambazo zina utajiri mkubwa kama Azam, kwa sababu tunavyosema Tanzania, Azam ndio timu ambayo tunasema ni tajiri kwa maana ina pesa, miliki, lakini pia zile ambition zao kutokana na ile miundombinu yao hazirandani na kile ambacho wanakipata uwanjani, kwa sababu makombe ambayo wameyachukua ni yale madogo madogo mengi ambayo ni madogo madogo. Kwenye eneo la ukuaji unaweza ukawasifu, lakini kama umeshafikisha miaka zaidi ya 10, maana yake tunatarajia wewe uwe una compete katika mataji makubwa kama ligi kuu, lakini pia katika michuano ya kimataifa kama kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa Afrika, onyesha basi una uwezo wa kufanya zaidi. Lakini ukitazama hata misimu hii mitatu iliyopita, msimu uliopita ameondolewa katika kufuzu kombe la shirikisho na APR ya Rwanda. Sasa ukitazama misuli ya pesa ambayo Azam wako nayo na aina ya wachezaji ambao wako nao, watu kama Faisal Salum, APR hawana uwezo wa kumiliki wachezaji kama wale, lakini wao wameshindwa kuvuka hatua inayofuata. Msimu wa nyuma yake walitolewa na timu ya Ethiopia kwa aggregate, lakini kwa makosa mengi ambayo walikuwa wanayafanya. Kwa hiyo Azam Tatizo sio wachezaji peke yake, tatizo sio kocha peke yake, lakini eneo la uongozi pia ni tatizo. Na pia za ndani zaidi ama za chini chini, stories zimekuwa ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinawafelisha Azam ni ukweli kwamba bado nchi yetu inagawanyika katika sehemu mbili, Simba na Yanga. Kwa hiyo katika eneo la kuchukua mataji ya ndani hasa ligi kuu, linapofika swala la timu ukijitoa 100% kwenda kupambana na hizi timu mbili, kuna hujuma huwa zinafanyika chini kwa chini, ndio maana timu inashindwa kufikia malengo. Lakini mimi swali langu la msingi ni lile lile kwamba kama mmeshindwa kufikia malengo katika ligi ya ndani, je, kimataifa inakuwaje? Kwa sababu kama ni eneo la uzoefu, manake kama unaenda unarudi, manake una kitu unakiokota. Timu kama Pyramid haina misimu mingi katika michuano mikubwa, lakini tayari walishafika kombe la shirikisho fainali wakapoteza. Msimu ulioisha wamekwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo bado Azam wana maswali mengi ambayo tunakosa majibu. Ndio maana kuna kipindi nilishawahi kutoa kauli tata kidogo kwamba kuna muda ukitafuta majibu kuhusiana na tatizo halisi la Azam, kuna nguvu unaweza ukazipoteza mahali. Kwa hiyo Azam FC naamini ni wakati wao wa kufanya tathmini ya kinifu na kuja na majibu, kwa sababu Aishi Manula ni mchezaji mzuri na ana uzoefu, ni mmoja kati ya magolikipa bora muda wote katika nchi yetu katika kizazi chake. Himid Mao Mkami ni moja kati ya kiungo bora katika eneo lake na ana uzoefu wa kucheza nje, lakini hawa peke yao hawatoshi. Katika ligi yetu tunajua lazima uwe jasusi ili uweze kufanikiwa kufika maeneo fulani. Kwa hiyo viongozi wanapaswa kutumia mbinu za kivita ili kuweza kufanikisha malengo ya timu, lakini vile vile Ibenge peke yake hatoshi, kwa sababu hata Simba msimu miwili iliyopita walikuwa na mwalimu kama Abdelhak Benchikha ambaye profile yake inajieleza, ameshachukua ubingwa wa shirikisho, ameshaiongoza RS Berkane na vilabu vingine kama USM Alger katika michuano mikubwa, lakini hawakufanikiwa kutokana na kushindwa katika eneo la uongozi. Kwa hiyo Ibenge ni kocha mzuri, kumleta Yasri Muzamiri, mmoja kati ya wachezaji ambao wameifanya ile Al Hilal Omdurman kuwa pale juu, yeye pamoja na kina Abdurrahmani Mohamed ni wachezaji muhimu, lakini nyuma yao walikuwa na watu ambao wanawasapoti kwa maana ya uongozi mzima wa Al Hilal, walimwaga pesa, sapoti, lakini pia uzoefu wake ukaweza kuchagiza wao kufika pale. Kwa hiyo viongozi wa Azam lazima wa play part kubwa katika kufanikisha malengo haya ambayo watu wanatarajia.
Mimi nataka nikuulize Abduli, moja kwa moja tuweze kufahamu.
Sahihi.
Amekuja Ibenge ndani ya klabu ya Azam.
Sahihi.
Target ya Azam ni kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa ama target ya Azam ni kufanya vizuri katika mashindano ya hapa nyumbani pamoja na kimataifa?
Nadhani hilo la pili ndo jibu kwamba target yao ni kufanya vizuri katika michuano yote, kwa sababu huwezi ukapoteza fedha zako kwenda kumchukua kocha mkubwa. Nadhani Ibenge ni kocha ambaye timu nyingi sio tu Tanzania alikuwa anatafutwa na timu nyingi, lakini Azam wameenda kuweka pesa pale na wamefanikiwa kumchukua. So unapomchukua Ibenge inabidi akulipeje, utarudishaje sasa ulichokitoa? Lazima upate mafanikio sehemu zote. Huwezi ukasema umemchukua Ibenge ili ufanikiwe kimataifa. Kuna kudondoka bado Azam kimataifa huwezi ukampa nafasi kubwa kama utakavyompa Simba au kama utakavyompa Young Africans. So nadhani wamemchukua kwa ajili ya kumaintain mafanikio sehemu zote mbili, kwa sababu najua ana uzoefu kimataifa, ni kweli, na pengine wameangalia zaidi katika upande huo, lakini ni kocha mzuri ambaye nadhani ana uwezo pia akawafanya wakasustain katika ligi ya ndani.
Lakini kingine ambacho kinanipa wasiwasi kuhusiana na Azam ni kweli kwamba unamleta Florent Ibenge aje kukujengea timu ambayo itakuwa inatoa ushindani katika michuano mikubwa, lakini bado kuna story kwamba kuna nyota ambao wanaondoka katika kikosi. Mtu kama Faisal Salum anatajwa kuondoka katika kikosi, na ndio maana wanatajwa ma midfielder kama Clatous Chota Chama kwenda kuchukua nafasi yake. Kwa hiyo tunasemaga katika football usajili mzuri unaanzia na kubakiza nyota yako bora. Azam wametuprove kila msimu kwamba kila wanavyozidi kupiga hatua moja mbele, tano wanapiga nyuma, kwa sababu msimu uliopita walikuwa na timu ambayo imefuzu kwenda katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika.
Ndio.
Lakini cha ajabu tukashuhudia wanaachana na mchezaji kama Kipre Junior ambaye alienda MC Alger, walimuuza kwa dau ambalo wao walikuwa na uwezo wa kumdhibiti na akabaki.
Lakini mimi upande wangu nilikuwa naona ukiangalizia katika hilo swala, naona kama muda bado wa kusema nini, kwa sababu muda wa kusajili wachezaji kuongeza mapya upo.
Kwa hiyo sidhani kama moja kwa moja tutaenda kuwashauti Azam kwenye hilo. Hapana, huwezi jua wana mipango gani. Hizi ni baadhi tu ya tetesi ambazo tunazipata, hatujui nani anakuja.
Ya, ni tetesi, lakini tunarudi pale pale katika engo kwamba usajili bora ni kubakiza nyota yako bora.
Si ndio?
Kwa hiyo haijalishi utamleta mtu aina gani, lakini kwanza linda kikosi chako.
Sahi.
Kipre aliondoka, wakaingia nyota wapya, lakini hawakuonyesha ubora kuliko Kipre. Fei wanaye, lakini bado kuna watu wanapita pita wanamtaka na wana uwezekano mkubwa wa kumpata.
Lakini kuna
Vile vile umesema amekuja Florent Ibenge.
Sahi.
Walikuwa na mwalimu kama Rachid Taoussi ambaye naye ana profile kubwa kucheza michuano mikubwa katika vitabu vikubwa, lakini pia walishindwa kufanikiwa. Kwa hiyo lazima tukubaliane kwamba Azam ili eneo sio tu la wachezaji pamoja na makocha, lazima uongozi wafanye zaidi ya wanachokifanya ili waweze kufanikiwa. Ndio maana hata Yanga tukiwa tunawaimba majina yanajirudia yale yale, Engineer Saidi, wakina Yusuf Manji, wakina Bin Kleb, hawa wakina Hans Poppe ambao walikuwepo katika klabu ya Simba na wengine wengi, kwa sababu hawa ni viongozi ambao wamejionyesha wametoka front na kwamba wana uwezo wa kupigania timu katika hali yoyote na timu ikaenda mbele. Kwa hiyo kina Popati, wakina Zaka za kazi ambao wapo katika idara ya habari lazima waonyeshe kwamba timu yao wanataka iende katika level gani, lakini sio kwa maneno bali kwa action.
Sawa sawa, sio kwa maneno bali kwa action. Maneno ya mchambuzi wangu mahiri, namzungumzia Baraka Morris akizungumza hapa live kupitia Tudimbani ya TBC2. Lakini kabla tujaondoka Baraka Morris, kwenye mkutano wa Simba walimwalika Florian Ibenge.
Yes. Ndio.
Huone kama ameenda kocha ndani ya Azam mwenye vinasaba na klabu ya Simba?
Nafikiri ni udugu pamoja na urafiki wa muda mrefu ambao umekuwepo baina ya Simba pamoja na Ibenge, kwa sababu wamekutana katika michuano mingi pamoja. Utakumbuka Ibenge ameshacheza dhidi ya Simba akiwa na kikosi cha AS Vita mara kadhaa, baadaye akaja na Al Hilal ambao walialikwa katika ile Simba Super Cup ambayo alianzisha CEO Barbara Gonzalez. Kwa hiyo wanafahamiana kwa muda mrefu, ndio maana kuna kipindi tulimuona mtu kama Florent Ibenge. Siamini sana kama kuna maslahi binafsi ambao wanaweza akaleta Florent Ibenge akikutana na Simba, kwa sababu yeye ni professional coach na anafahamu muda wa kazi huwa ni kazi na muda wa masuala mengine binafsi huwa wanaweza kutofautisha. Kwa hiyo mimi naamini hivyo professional itabaki kuwa hivyo kwamba Ibenge kama ataingia Azam ata work kama professional coach na si mapenzi binafsi na timu fulani kutokana na vinasaba vya urafiki.
Naam, tunatoka kwa wanalambalamba moja kwa moja tunaelekea ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, nazungumzia Simba Sports Club. Bana, kwa upande wa Simba wachezaji ambao wanaondoka ambao tupo nao mpaka hivi sasa ni pamoja na Fabrice Ngoma ambaye tayari akwisha aga wana Simba, lakini pia Valentin Nouma naye pia ameweza kuaga wana Simba, lakini Kevin Kijiri jana ametambulishwa ndani ya Singida Black Stars. Moja kati ya taarifa ambayo watu wana maswali mengi sana kuhusiana na Kijiri kuweza kuondoka ndani ya Simba. Lakini mchezaji mwingine ni Aishi Manula ambaye rasmi ametambulishwa ndani ya klabu ya Azam, bila kumsahau Hussein Abel ambaye tetesi anasema kwamba huenda akaelekea ndani ya klabu ya Singida, lakini pia Hussein Kaz tetesi zinasema kwamba huenda akaelekea ndani ya Coastal Union ambaye pia taarifa zimekuwa ni nyingi sana, bila kumsahau Edwin Balua ambaye tetesi zipo kwamba anakwenda nje ya nchi na anakwenda kwa mkopo wa mwaka mmoja. Hawa ni wachezaji ambao wanaondoka ndani ya kikosi cha Simba. Lakini kwa upande wa tetesi za wachezaji ambao wanaingia ndani ya Simba Sports Club ni pamoja na John Bosco Mchindo. Huyu anatokea ndani ya klabu ya Coton Sport ya pale Kameruni na position anayocheza ni nafasi position namba 10. Lakini mchezaji mwingine ambaye anatajwa ni Bala Musa Conte kutoka CX Faction. Huyu ni kiungo mzuiaji, lakini pia mwingine anayetajwa hapa ni Mofose Koldola kutoka Haras Hododud ya pale Misri, na huyu ni winga Teleza. Hawa ni wachezaji ambao wanaoingia na wanaoondoka ndani ya Simba Sports Club. Sasa mimi narudi kwa wachambuzi wangu kama kawaida, niweze kusikia kwa upande wa Simba wachambuzi wananiambia nini hawa wachezaji ambao wanaondoka na wachezaji ambao wanaingia. Tumewasikia hapa wachezaji ambao nimewataja, wachambuzi wangu.
Sahi.
Boss anasema kwamba alhamdulillah angeniua yule.
Huyo Chibu
Sasa yule Kijiri alijifunga bwana mechi ya watani.
Ndio.
Na mchezaji akijifunga pale Simba inakuwa kama nongwa hivi. Aishi Manula kwenye zile tano alihusika, baada hapo akaanza kusugua benchi mpaka leo tunamwona yuko Azam.
Kijili amejifunga. Sasa tunakaa kujiuliza Chasambi vipi, Chasambi vipi? Anyway, Simba Sports Club wachezaji hawa ambao kwanza msimu uliopita walisajili wachezaji 17. Mpaka sasa wachezaji 7 wanatajwa kuondoka ndani ya Simba Sports Club. Na Simba walituambia kwamba wanajenga timu. Si ndio? Sasa kilichopo wachezaji 7 washaondoka na bado wataongezeka wengine. Simba wanajenga timu au wanabomoa timu? Unadhani Kijili alikuwa stahili kucheza upande wa Shomari Kapombe? Unadhani Nouma alikuwa hastahili kucheza upande wa Mohamed Hussein kuwa kama backup?
Lazima tukubali kwamba kwenye ushindani lazima kuna mshindi mmoja tu, na hata katika hizo nafasi ambazo unazitaja unaweza kupima mizani. Shomari Salum Kapombe amekuwa ni mlinzi ambaye amekuwa akiprove time after time kwamba yeye ana klasi yake pale. Ndio maana ukiangalia huyu Kijili sio mtu wa kwanza anakuja Simba na kuondoka kwa sababu ya ubora wa Kapombe. Wamepita kina Zana Kulibali, wamepita kina Israel Patrick Mwenda, wamepita hawa kina Duchu. Hawa wote ni wachezaji ambao sio kwamba hawana ubora, lakini wanakutana na klasi ambayo wanashindwa compete nayo. Vile vile kwa kina Valentin Nouma upande wa kushoto ambao anacheza Mohamed Hussein Zimbwe Junior, ni kwa sababu ya ubora ambao wamekuwa akimaintain consistency ya performance ya time after time imekuwa ikiprove kwamba kama wewe ni mlinzi wa kawaida basi unaweza usipate nafasi, lakini kwa Valentin anaweza akawa na excuse ya kwamba anatazamia nafasi yake katika kikosi cha Burkina Faso, kwa sababu unafahamu kwamba Disemba kutakuchezeka michuano ya AFCON ambayo itafanyika Morocco, na yeye akitazama aliwahi kuwa mlinzi ambaye anapata call up ya timu ya taifa. Kwa hiyo njia pekee ya yeye kuitwa katika timu ya taifa kwa ajili ya AFCON ni kupata nafasi zaidi. Sasa kwa nafasi ambayo anaipata akiwa na Simba, Mwalimu Fadlu amekuwa akimtumia katika michuano ya kombe la shirikisho ya CRDB, lakini pia katika michuano midogo midogo. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa mwalimu wa timu ya taifa kung'amua, kwa sababu timu kama Burkina Faso imekuwa ina mapro wengi. Kwa hiyo wewe inabidi uonyeshe kitu extra. Kwa nafikiri anaangalia nafasi yake katika timu ya taifa, ndio maana ameenda kutafuta malisho sehemu nyingine. Vile vile katika upande wa Simba umeniuliza swali kwamba inawezekana vipi timu ambayo inajenga inasema inajenga timu inaachana na wachezaji 21. Lazima tukubaliane kwamba kuna mpango wa muda mfupi, kati pamoja na muda mrefu, na unapoingiza wachezaji wengi katika timu lazima ukubali kuna ambao watatik na kuna ambao lazima uachane nao ili uweze kuingiza wachezaji wengine. Kwa hiyo Simba naamini wapo katika mchakato huu. Wachezaji wengi wanaoondoka ni wale ambao bado katika first 11 wamekuwa na ile ingia toka nyingi. Ndio maana unakuta wengi wameamua kuondoka au kuachana nao ili kuweza kupata nafasi ya kuingiza wachezaji ambao wana uwezo wa kuonyesha kitu kikubwa zaidi. Angalia mtu kama Ladack Chasambi ambaye kwa umri wake pamoja na nafasi aliyoipata ameonyesha, ndio maana timu unaona kwa sasa imempa nafasi nyingine ya kuendelea kuwepo katika timu kwa msimu mwingine wa tatu. Lakini hawa kina Edwin Balua ambao kwa nafasi yao, eneo lao na mahitaji ya timu wameweza kukosa nafasi, ndio maana wanaweza kutolewa kwa mkopo. Kwa hiyo mimi naamini Simba wana watu ambao ni wa ufundi. Nitakukumbusha kwamba misimu miwili nyuma Mohamed Dewji ambaye ni mfadhili wa Simba alisema kwamba yeye huwa anatoa pesa, lakini pesa zake anahisi zinapigwa panga. Umeona? Kwa hiyo baada ya muda mfupi aliteua mtu ambaye anaitwa Mels Dalda ambaye ni scout ambaye amewahi kufanya kazi na kikosi cha Manchester United, ni Mholanzi. Baada ya kusajiliwa Mels Dalda, yeye ndo amekuwa akihusika katika kuiskautia Simba wachezaji na kuwarecommend kwa kocha au kwa bodi ambao wao wakiona nafaa ndo wanaweza kuwapokea. Kwa hiyo mimi naamini katika Mels Dalda, wachezaji ambao wanaleta wengi wamekuwa kikliki na wachache ndo hao ambao wanashindwa na wanaachana nao. Na ni timu zote duniani huwa zinatokea kwamba uweze ukapata ubora wa wachezaji wote ambao unawasajili. Ukitazama timu nyingi zilizofanikiwa, timu kama Real Madrid kuna muda inasajili nyota ambaye dunia nzima ina believe kwamba huyu anaenda kuclick, lakini akifika pale anafeli. Mtu kama Eden Hazard yamemkuta majanga kama hayo. Lakini pia hata Tanzania timu ambayo imefanikiwa zaidi ni Young Africans, lakini kila dirisha wamekuwa wakiachana na wachezaji fulani fulani. Alipita hapa beki wa Chani Mamadou Doumbia, lakini pia wameendelea kupita wachezaji wengi hawa akina Ikangalombo wanakuja na kuondoka. Kwa hiyo mimi naamini Simba hapo katika mchakato wa kutengeneza timu imara, lakini katika kutengeneza timu imara pia utapigwa tu. Ndio maana wanasema katika msafara wa mamba kenge pia wapo.
Kenge hawakosi.
Kwa hiyo wanaoachwa sio kwamba wana uwezo mdogo, ila malengo ya timu ni makubwa kuliko uwezo wao, ndio maana wanapisha kizazi kingine kuingie.
Jana walikaa mashabiki wa Simba na wanachama walikuwa wanazungumza na waandishi wa habari. Target yao ni moja tu, viongozi wajiuzuru.
Sahi.
Wasipojiuzuru, mashabiki wa Simba wataingia barabarani kuhamasisha maandamano ya amani. Wako sawa?
Wako sawa kiupande wao, hatuwezi tukawakosoa kwa sababu ina maana cha kwanza hadi wamefikia hiyo hatua, cha kwanza msukumo uliowapeleka pale na kudai hayo madai ni mapenzi na timu yao, na pengine wanaona sasa hawa viongozi kuna sehemu wanakosea. Kwa maana kama hivi alivyosema kiongozi kwenye msafara wa membe wa nini?
Mamba.
Anataka kusema ng'ombe maana mbuzi wamo.
Kwenye msafara wa kenge na wa mamba na kenge wamo, si ndio? So ina maana kuna viongozi kweli inaonekana wana vitabia hivyo vya kupiga hayo mapanga, wanatuahidi kwamba jamani, tumewaletea hichi hapa kitu. Umeona? Tena wana tabia kwamba oya, hichi kitu kilichokuja hichi. Tushaambiwa kuna mtu hapa ni zaidi ya Zidane. Unaletewa mali haieleweki. Viongozi mnakuwa viongozi yani wanakuwa kama wanafanya kitu ambacho na hili sio tatizo tu kwa Simba. Nao Yanga tunaongelea, hatuwezi tukaongelea saizi kwa sababu gani? Saizi wenzetu wameonyesha kitu fulani, lakini nao kuna kipindi nadhani tuliona kulikuwa kuna mitafaruku kama iko, viongozi pia nao kuna namna wanakuwa wanahusika katika matatizo ya timu.
Hizo enzi za Papa Molinga Falcao, Yiki Penyamie, Sapong,
Umeona sasa.
Enzi za
Lakini
we kipindi hicho unategemea Stando Carlinhos na Deus Kaseke.
bakuli
umeona
Yanga wamepitia magumu jamani.
sana sana.
Anyway, kwa upande wako hili unalionaje? Waingie barabarani maandamano ya amani? Kwanza washaongea na Muliro au wanaingia?
Kwa mujibu wa press ambao waliifanya, wanasema kwamba wao watatumia barua rasmi kwa serikali na kuomba maandamano ya amani kwa ajili ya kushinikiza uongozi wa mwenyekiti Murtaza Mangungu na wenzie waweze kuachia ngazi, na baadhi ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi waachie ngazi kwa sababu timu yao inawatesa kwa zaidi ya misimu 4 mpaka 5. Wameshuhudia mambo mengi ambayo kwa sasa imetosha. Kwa hiyo wanataka reform ya katiba ya klabu ya Simba kwa ajili ya kupata viongozi ambao kwanza wao wana uwezo wa kuwawajibisha wanapohitaji, kwa sababu wanavyosema kwamba viongozi hawa ni kama hawasikilizi, ndio maana makosa yamekuwa yakijirudia. Zinazofanywa ni drama kwamba viongozi wanapiga picha, tunatengeneza timu, tunafanya kikao kazi, lakini hawaoni hiyo kazi. Kwa hiyo mimi naamini huo ni mtazamo wao kwa engo yao, lakini lazima tukubali sisi kama wadau wa soka kwamba mchakato wa kujenga timu unahitaji muda, lakini pia lazima ukubali kutakuwa kuna kitu kinaitwa transition period, kipindi cha mpito ambacho timu itateseka. Kwa hiyo wakati msimu unaanza, viongozi wengi wa Simba walisema kabisa kwamba msimu huu tunajenga timu, ndio maana tumeacha wachezaji wengi, tumeingiza wachezaji wengi, tumeingiza na kocha mpya. Na kweli timu ilikuwa kama haina pressure, lakini pressure ilikuja baada ya timu kuanza kama ina compete na Yanga, kama timu inaelekea kupata mafanikio katika kombe la shirikisho, ndipo ambapo watu waka raise expectation, na hata viongozi pia walikuja na wajibu wa kukosea, kwa sababu walisema sasa tunawania mataji yote na tunaweza kuchukua. Kwa hiyo viongozi na mashabiki wote walikosea, lakini huku wanapoelekea sasa wanaanza kugusa sehemu ambazo sizo, kwa sababu unaposema unaenda kufanya maandamano, maana yake unaenda kumgusa ndugu Muliro na tunafahamu nini kinaweza kikatokea unapofika engo hiyo.
Sawa sawa. Bwana, hiyo ilikuwa ni kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambao wao kwa upande wao tumeangalia wachezaji ambao wanatoka na tetesi wachezaji ambao wanaingia. Moja kwa moja tunahamia ndani ya viunga vya wana Jangwani Young Africans, ambapo wachezaji wanaondoka ndani ya Young Africans mpaka hivi sasa amekwisha aga Kennedy Musonda, lakini pia Jonathan Ikangalombo, lakini pia Clatous Chota Chama. Taarifa zilizopo ni kwamba anaondoka na tayari amejiunga na wanalambalamba. Taarifa nyingine iliyopo ni kwamba huenda Jonas Mkude asiwe sehemu ya kikosi cha Young Africans kwa msimu ujao na misimu inayofuata. Sasa kwa wachezaji ambao wanaingia kwa upande wa Yanga, ambao wanatajwa kuingia ndani ya klabu ya Yanga, Naomba niwafikishe kwako wachezaji hawa. Hizi ni tetesi jamani, wachezaji ambao wanatajwa kama wanaingia ndani ya Wanajangwani. Moja kwa moja, kuna mwamba anaitwa Mohamed Doumbia. Huyu ni namba 8, anatoka klabu ya Slovan Liberec ya pale Slovakia. Lakini wa pili anayetajwa ni Arthur Bada kutoka Singida. Wa tatu ni Jonathan Sowah kutoka Singida. Wa nne anayetajwa ni Abdul Nasir Mohamed kutoka Mlandege, huyu ni kiungo mzuiaji. Wa tano anayetajwa ni Bala Musa Conte kutoka CX Sfaxien ambaye Simba ipo kwenye hatua nzuri kuliko Young Africans. Na wa sita ambaye taarifa za uhakika ni kwamba amekwisha sinya ni mwamba anaitwa Celestine Ecua kutoka ASEC Mimosas ya pale Ivory Coast. Sasa niko na wachambuzi wangu kama kawaida, tuweze kutazama kwa upande wa Young Africans. Watuambie kwa upande wa Young Africans wachezaji ambao wameondoka na ambao wanatajwa kuingia ndani ya kikosi hiki wanakwenda kuboresha maeneo husika. Baraka Morris.
Yes.
Yanga ndo hao sasa walioondoka hao, hawakukidhi vigezo, hawakuperform ilivyotakiwa mpaka wanaondoka, na hawa ambao wanaingia vipi, unawaonaje wanakwenda kuziba mapengo? Yanga wanasema mwakani lengo lao ni makundi. Ikifika hapo inakuwa historia.
Yeah. Kwa kiasi kikubwa ukitazama aina ya sajili ambazo zinatajwa kuingia Yanga ni zile ambazo ni mahitaji ambayo hata wewe ukikaa binafsi unaona Yanga anahitaji eneo fulani. Mfano unaweza ukatazama eneo la Arthur Bada ambalo anatajwa Arthur Bada kuingia ni eneo la kiungo mshambuliaji ama namba 10 ambayo kwa kiasi kikubwa alikuwa anacheza Stephane Aziz Ki pamoja na Clatous Chota Chama ambao ni natural namba 10. Hawa wote hawapo katika kikosi so far. Kwa hiyo unapoingiza mtu kama Arthur Bada ambaye katika ligi yetu amesha prove, lakini haonekani mchezaji wa kimataifa kwa sababu ni mchezaji ambaye anakupa vitu vingi ambavyo kwa wachezaji wa ndani unavikosa, lakini namba zake katika ligi yetu tuliziona na tunajidhihirisha kwamba huu ni mchezaji bora zaidi kwa kumtazama. Hasa kama anacheza Singida Black Stars, vipi kama ataingia Young Africans ambao watakuwa wanazungukwa na wachezaji wengi bora zaidi. Kwa hiyo naamini Young Africans wameangalia ubora wake, ndio maana wametia maguu hapo. Vile vile katika eneo ambalo anatajwa Celestine Ecua pamoja na nyota wengine ambao wanahusishwa katika eneo hilo, kwa maana ya huyu kijana kutoka Mlandege, ni kwa sababu eneo la ushambuliaji la Young Africans licha ya kwamba walikuwa na Clement Mzize ambaye alikuwa ni mchezaji ambaye amefunga goli nyingi, pia Prince Mpumelelo Dube ambaye alikuwa anapanda shuka nyingi, kwa sababu pamoja na kwamba anafunga lakini amekuwa akikosa magoli mengi. Kwa hiyo ukiongeza mtu kama Jonathan Sowah ambaye kwa kusajiliwa dirisha dogo amefunga goli zaidi ya 12, inakupa picha kwamba Young Africans wanadhamiria makubwa zaidi katika eneo lao la ushambuliaji, kwa sababu hata huyo Mzize amekuwa akihusishwa kuondoka kwenda katika klabu ya Zamalek. Kwa hiyo unapaswa kuiangalia Yanga katika eneo hili kwa sababu wamekuwa wakiimarisha sehemu ambazo zina mapungufu. Eneo la mtu kama Bala Conte ni eneo ambalo kwa misimu zaidi ya mitatu Young Africans wamekuwa wakihangaika nalo, eneo la kiungo mkabaji, kwa sababu Khalid Aucho umri wake umeenda, na wanasema katika boxing ni rule katika boxing, lakini tunaitumia katika michezo yote kwamba hakuna bingwa muda wote zaidi ya muda. Muda ni bingwa ambaye hajai kupigwa na mtu yoyote. Kwa hiyo muda haudanganyi kwamba Khalid Aucho umri wake unakwenda, na licha ya kwamba tunasema kwamba age is just a number, ila kwenye nafasi kama ya kiungo mkabaji ni kwamba kama umri wako umeenda ukakutana na timu ambayo ina kasi zaidi, iko compact muda wote, lakini pia ina ule viungo wachezeshaji wazuri zaidi, manake unaweza ukasababishia timu yako madhara. Kwa hiyo nafikiri wanaangalia uwezekano wa kumpata Bala Conte kwa sababu ni kiungo ambaye ameonyesha uwezo mkubwa akiwa na CS Sfaxien na ana uwezo wa kumsaidia Khalid ama akamreplace moja kwa moja, kwa sababu wanasema timu ya ushindi huwa haibadiliki. Kwa hiyo anaweza akaja akatazama anachokifanya Khalid, baadaye mwalimu akaanza kumpa muda taratibu, ama kama atakliki moja kwa moja na mazingira ya kikosi cha Young Africans, tunaweza tukamshuhudia akaanza moja kwa moja kwa sababu ni kiungo mzuri wa namna hiyo. Kwa hiyo naamini Young Africans wanafanya sajili nzuri, ni swala la wao kutengeneza mazingira mazuri kwa wachezaji hao kufanikiwa. Yeah.
Okay. Sawa. Young Africans wanafanya usajili, kocha hawana.
Hapo sasa.
Ehe. Hii imekaa vipi? Hii inasajiliwa na bwana Hersi na kocha hayupo. Wasajili nini hapo Yanga? Wanatuchanganya?
Hamna, usione Kobe ameinama.
Anakuwa Anatunga sheria zake pale.
Sheria.
So Yanga hawezi wakawa wajinga kuwa wanasajili wachezaji muda wote huu lakini hawana kocha. Lakini kuna tetesi pia nimezionaona kuna baadhi ya makocha ambao wanahusishwa na Yanga. So sidhani kama Yanga hawana hiyo mipango, ila hawataki sasa kuiweka wide kwamba kila mtu ajue. Yaani Yanga najua kuna kitu chao pengine wanakuja nacho ambacho pengine tukashangazwa ama tusishangazwe, lakini uwezi hata kwa akili tu ya kawaida uwe ni wewe sasa upo ni kiongozi wa Yanga pale. Huwezi ukawa unasajili wachezaji pasi na kujua mipango yako juu ya atakaye kuja kuwafundisha. So hili ni swala ambalo Stay calm.
Na timu nyingi ambazo zimeendelea huwa kocha anakuta system ambayo yeye anafanya kazi hapo, kwamba anakuta wachezaji wazuri, wewe kazi yako kufanya kazi. Lakini ukisema kwamba kila kocha ambaye ataingia aje na wachezaji wake, ndo hao unakuta kocha naye ni dalali kwamba anakuja na wachezaji ambao yeye labda wapo katika management yake au yeye ana percentage zake, kwa hiyo unakuta anakuletea wachezaji mabomu.
Lakini kuna muda mimi nilikuwa naona kama kuna faida kidogo hivi kocha anapokuwepo kwenye timu na wachezaji wanapotafutwa, nadhani kuna japo sawa tunasema mbele, lakini mimi naona kuna faida kwa sababu kocha anaweza akajua ni aina gani ya mchezaji anayeendana naye, so anakuja tena pale sometimes anakuta ndo kama hivi kuna watu wanakula benchi mwanangu hawachezi.
Kwa mwisho wa msimu mara nyingi makocha huwa wanaacha ripoti ya tumefanikiwa hapa na hapa na kuna sehemu fulani zinahitaji maboresho. Kwa hiyo mara nyingi vilabu ambavyo vimeendelea vingi sana vinakuwa vinapitia ripoti ya mwalimu na wanatazama, kwa sababu timu hizi huwa zinakuwa zina technical staff ambao wamebobea katika hizi kazi za ufundi. Kwa hiyo na wao wanatazama na kwenda sokoni kuweza kumletea mwalimu. Lakini ukisema kila mwalimu alete wachezaji wake, maanake hiyo inakuwa sio timu ya mpira tena.
Sawa, hivi ni ukiwa uwanjani unacheza nafasi gani kwenye mpira wa miguu?
Mimi na namba yangu typically ni full back right. Ukienda Mbeya pale wananiita show me the way, lakini namba yoyote kuanzia namba 6 kushuka chini mimi nacheza.
Inuka tuchukulie mpira hapo. Tuchukulie mpira tupige dadana mbili tatu, wakati wa ajabu tunarudi kwako huko studio.
Danadana.
Huyu atupige dadana tumuone kidogo. Uwezo upo.
Hiyo hapo. Alafu Tulia.
Ehe. Yuko vizuri. Yuko vizuri sana. Bwana Rajabu, tunarejea kwako. Tukirudi hapo moja kwa moja tunakwenda kutazama kuhusiana na exclusive kutoka ndani ya bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Umekuwa na bahati kwa mara ya kwanza kabisa, kabla hata hatujatoa taarifa rasmi kwenye kurasa zetu rasmi za bodi ya ligi na TFF, na kueleza wewe na waeleza watazamaji wa TBC2 kwamba leo tunafungua rasmi dirisha la kupokea maoni ya maboresho ya kanuni. Kwa hiyo msingi wa swali lako kwamba yale maoni ya wadau yanakwendaje kufanyika ama yanakwendaje kufanyiwa kazi, jibu lake ni kwamba leo tunafungua rasmi dirisha la kupokea maoni ya maboresho ya kanuni, na maoni yote ambayo yametolewa yatakwenda kufanyiwa kazi katika kipindi hiki, na kwamba tunaamini yatakwenda kutusaidia wakati tunauendea msimu mpya, kwa sababu tutakuwa na kanuni ambazo zimefanyiwa maboresho kutokana na mazingira yaliyotokea, kutokana na situation mbalimbali ambazo zilitokea ndani ya msimu huu. Yeah. Ratiba ya ligi bado, ratiba ya ligi msingi wake ni kuwepo kwa kalenda matukio ya TFF ambayo yenyewe tunakwenda kuitumia kuandaa kalenda matukio yetu bodi ya ligi ambayo yanaenda kuambatana na ratiba ya ligi. Kwa hiyo bado hatujapokea ratiba kalenda ile ambayo itatusaidia kutengeneza ratiba, lakini naamini ndani ya muda mfupi tayari tutakuwa na hiyo ratiba ya ligi na watu watafahamu lini msimu wa 2025 2026 utaanza. Umekuwa na bahati kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza unaisikia taarifa hii kupitia hapa TBC2, ni exclusive kwamba rasmi dirisha la maoni limekwisha funguliwa hivi sasa na imetangazwa moja kwa moja kupitia TBC2. Lakini kingine ni kuhusiana na swala zima la ratiba ya ligi kuu, yote umeyapata live kupitia TBC2. Wanasema wanafuata ratiba sahihi ya kalenda ya FIFA ilivyo, ndivyo watakapotoa taarifa pamoja na ratiba ya ligi kuu.
Kwa mara ya kwanza umesikia kupitia TBC2 mzee wangu.
Yeah.
Hii imezungumzwa hapa exclusive. Ametisha sana bwana Winifrida Gilbert, amefanya kitu cha msingi sana.
Ndio maana Ndio maana ya Ujanjani HQ.
Ujanjani HQ.
Yeah.
Mabinti wana HQ, vijana mna HQ. Moja kwa moja bwana, hii ni kwa mara ya kwanza umesikia hapa dirisha la maoni. Maoni yako ni yapi ambayo unatamani uyafikishe kwa bodi ya ligi kuelekea msimu ujao?
Kwanza lazima tupongeze kwamba bodi ya ligi imetoa room kwa kila mtu kutoa maoni, kwa sababu kuna watu wana madukuduku wamekaa nayo kwa muda mrefu na wanatamani wafikishe. Kwa hiyo ni vizuri kwa sababu football imekuwa ni mchezo ambao unapendwa na watu wengi zaidi. Kwa hiyo ukitoa room kama hii, maana yake unatoa room ya kuimprove, lakini kuweka ile usawa kati ya watu na wao wajihisi ni sehemu ya shirikisho. Kwa hiyo naamini inatoa nafasi kwa hoja kama ambazo zimeingia katikati ya msimu. Kwa mfano, kumekuwa na hili suala la kwa nini kuelekea Kariakoo Derby kulikuwa na hii ya kuingiza refari mgeni. Je, katika kanuni zetu ilikuwepo? Na wengi tulipitia zile kanuni na hatukuona kwamba kama kuna kipengele cha mwamuzi mgeni kuingia. Kwa hiyo tulitamani labda iongezeke katika eneo kama hilo, kwa sababu tulishai kuona katika ligi yetu ulitokea utata ambapo wafungaji walifanana magoli na tukawa hatujui kanuni gani inaweza ika-apply na nani anaweza akachukua kiatu. Utakumbuka msimu ule ambao Saido Ntibazonkiza pamoja na Fiston Kalala Mayele waliforce kanuni, baadaye ikaja kubadilishwa na wakaongeza kwamba mwenye namba kubwa labda ya dakika ama ya assist ama nini. Kwa hiyo maboresho kama haya na utoaji maoni unaweza ukafanya watu kuimprove na ligi yetu ikaendelea kuwa bora zaidi katika eneo hilo.
Sawa sawa, hayo ni maoni ambayo umepata live kabisa kupitia TBC2. Moja kwa moja, Twiga Stars wako uwanjani leo dhidi ya ndugu zetu wa South Africa saa 4 kamili za usiku.
Sahi.
Mechi ya kwanza tumepigwa na Mali.
Sahi.
Hii ya pili kwa hawa ndugu zetu wao kutoka kwa Madiba hawa.
Nadhani ni moja kati ya gemu ambazo Twiga Stars wanaenda kukutana nazo ni ngumu, kwa sababu wale ni mabingwa watetezi. Wale ni mabingwa watetezi na gemu yao ya kwanza wameshinda kwa ushindi wa goli 2, na Tanzania mpaka sasa tunapozungumza amepoteza gemu iliyopita. Inabidi apate matokeo hapa ili kuweza kusonga na hatua mbele zaidi, lakini nadhani ni pia kitu kilichopelekea tumepoteza mchezo uliopita, kuna baadhi ya mastaa wa timu yetu tuliwakosa, lakini leo nadhani tutakuwa nao. So ni game ambayo tutaenda kuleta ushindani, lakini tujue ni game ngumu kwa sababu tunaenda kucheza na mabingwa watetezi. Na moja kati ya kauli aliyoiongea kocha wa South Africa yule mnawaita Mafana Mafana
Bafana Bafana, Bayana Bayana.
Banyana Banyana.
Bayana Bayana, yeah, I mean, nilikuwa nalitaka hilo jina, nimelisikia Bwana Baraka akilisema pale mwanzo. Yeah, amesema kuwa Tanzania ni timu changa, lakini yani amesema Tanzania bado tuna timu changa, lakini ni timu ambayo ina wachezaji ambao wana moyo na timu wao, kwa anaamini siku ya leo anaenda kukutana na challenge mpya. Lakini pia ndugu yetu bana, mzee wako Bwana Bakari Shime unamkubali sana pia, naye ameeleza kuwa kule hawajaenda bana kutalii, kule wameenda kutafuta matokeo. So na sisi kama Watanzania tunasema tunashinda leo.
Wanakwenda kutalii vipi babu, wakati mbuga za wanyama Afrika hapa zile kubwa kubwa ziko hapa? Kule wakapiga soka.
Ameongelea kwa maana yeah, yani wameenda kupiga soka sasa hivi.
Tunataka soka. Baraka, watu kaongeze kitu hapo eh?
Yeah, lazima tukubali kwamba mara zote huwa nimekuwa nikizungumza kuhusiana na timu ambazo zimetuacha level katika michuano ya wanawake.
Sahi.
Nimewataja mara nyingi Banyana Banyana ambao ni timu ya taifa ya South Africa ambao tunacheza nayo leo, lakini pia niliwataja Super Falcon kwa maana Nigeria na wakina Zambia, lakini pia Morocco. Kwa hiyo hizi ni timu ambazo zimetuacha. Kwangu mimi kupoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Mali ilikuwa ni pigo kubwa, kwa sababu ni mchezo ambao tulikuwa tunaumudu. Kuna muda tulikuwa tuna push sana, lakini kukosa wale mapro wakina Opa, wakina Clara ilikuwa inajionyesha kabisa kuna mapengo ya wazi. Kwa hiyo kuelekea game ya leo, mimi kwangu nilikuwa naitazama kama game ambayo tunaweza kama hatupotezi basi tuhakikishe tunaondoka na alama moja. Yaani kwa namna yoyote matokeo ambayo tunahitaji ni kuanzia alama moja na kwenda juu na sio kupoteza. Ndio maana wanasema katika football ni either you lose or you learn. Kwa hiyo tusha lose mara ya kwanza, sasa hivi ni wakati wa kujifunza kupata alama. Tunajifunzaje? Ni kwa sababu mapro tunao Na Banyana tunaweza tukaruka nao kwa sababu wapo ndani ya uwezo wetu licha ya kwamba wao ni mabingwa watetezi.
Tunaruka nao.
Sawa sawa. Bwana, timu ya taifa ya Tanzania ipo kwenye kambi hivi sasa ikiendelea na mazoezi yake kule. Chap chap, tuambie kuhusiana na timu ya taifa Tanzania. Promotion yake ni ndogo sana hapa nyumbani. Mimi nitegemea mabango yamejaa kila sehemu kwamba kuna chani hapa nyumbani Tanzania, mechi ya ufunguzi inapigwa hapa, lakini hakuna hicho kitu.
Inafanyikia hapa.
Kama taifa tunapata hasara gani?
Yaani sisi kama taifa, cha kwanza hata waliotudhamini kwanza tukapata haya mashindano, nao pia kuna namna tunaweza tukakosa hata bahati siku nyingine ya kuhodhi mashindano mengine, kwa sababu mtu anapokuja kuweka mashindano nchini kwako inabidi wewe uwe ni miongoni mwa brand ambassadors yani wa mbele zaidi kuliko mtu mwingine.
Yes.
So nadhani hichi kitu bana, hata serikali ikiangalie kwa jicho la kiundani zaidi, tunahitaji promo kubwa sana yeah, hiyo.
Sawa sawa. Bwana, hiyo ni kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars ambao wameweka kambi nje ya mipaka Tanzania. Moja kwa moja kuna comment za wadau kutoka mitaa tofauti tofauti kutoka hapa nyumbani plus 255. Anasema habari za hapo mjengoni, nisome kama Elias Ngasa kutoka hapa Kahama. Anasema mimi ningependa kujua kuhusu usajili wa Yanga na dili la Feitoto, anakwenda wapi? Pia wana Simba wasimlaumu Mangungu, walaumu scout wao, na wakibomoa kikosi msimu ujao wanakula tano kavu, maana kila siku kuu, kila siku wanabomoa timu. Huyu hapa anasema habari za hapo studio, mimi naitwa Fadhili kutoka Hedaru na wapata vyema. Vipi swala la Faisal? Mambo yamekuwa mengi yakizungumzwa, nadhani tusubiri exclusive pia tutaipata hapa. Lakini pia Mbishi 49 JR kutoka Mtumba, mimi naomba kujua Simba wameacha wachezaji wangapi mpaka sasa na tetesi za usajili wa Simba. Niwatakie kipindi chema hapo studio. Nadhani umesikia tayari kuhusiana na wachezaji ambao wameondoka ndani ya Simba Sports Club pamoja na ambao wanaingia tetesi. Sajili za Simba za kimkakati kwa sababu wamejikita zaidi katika kuongeza ubora, mfano Fabrice Ngoma, issue ni nidhamu na kitu ambacho Simba still wanakitengeneza kijiri sio kujifunga. Anaondoka kwa sababu hata quality na consistency hana, lakini anasema na yeye anahitaji uhakika wa namba, ubora wa kupanda na kushuka, hawezi kumpa mchezaji uhakika wa nafasi ya kucheza. Anaitwa shabiki mwenye akili kutoka ndani ya Young Africans. Bwana huyu noma huyu. Anasema habari za hapo studio, mimi naitwa Lenata kutoka Bukoba, mkoa wa Kagera, wilaya ya Misenyi. Mimi ni mshabiki wa Valentin Noma. Akiondoka tutakuwaje jamani? Ameshaondoka dada, pole. Pole sana. Bwana, tutarejea hapa hivi punde. Moja kwa moja tukirejea ni Viwanjani Extra. Tumerejea tena hapa. Mimi ndugu zangu nataka niwapige picha kidogo. Unajua nyinyi bwana mmependeza sana leo, nataka niwaweke exclusive. Leo nawaposti kabisa, niwapige picha kabisa.
Hapo
Nitawatagi pia.
hiyo hapo na
Mmependeza wanangu.
Sana.
hakika sana.
Safi eh?
Safi.
Imenoga.
Hiyo
Sana.
Sawa sawa. Moja kwa moja tunakwenda kuanza kuangaza taarifa za kimichezo za kimataifa. Mimi ni Adam Classic Instagram. Natumia Adam Classic Unequipable Pundit ndio jina lake pale Instagram, lakini pia Dula Khan kwenye Instagram pia unapatikana hivyo, si ndio?
Hivyo hivyo.
Sawa. Nipo hapa kudeclare interest. Mimi ni shabiki lialia wa klabu ya Chelsea. Lakini Jumapili saa 4 kamili za usiku tunacheza. Tunaambia kwamba Paris Saint-Germain, sisi kama Chelsea tunacheza. Ni fainali ya aina gani siku ya Jumapili?
Ni fainali tamu sana kwa sababu zinakutana timu mbili ambazo zina historia ya kukutana mara nyingi na zimegawana vipigo, kwa sababu PSG amewahi kumpiga Chelsea mara tatu na Chelsea amewahi kuipiga Paris Saint-Germain mara mbili. Kwa hiyo ni mechi ambayo inagawanya maoni kwa sababu kwa PSG ni mara ya kwanza kucheza fainali ya Club World Cup, wakati Chelsea anaingia kwa mara ya tatu akiwa ameshachukua mara moja na hii inakuwa ni mara yake ya tatu. Lakini kikubwa zaidi PSG anaingia kama bingwa wa Ulaya na bingwa wa makombe manne yaliyopita katika michuano mbalimbali. Akichukua ile anakwenda kuchukua kombe la tano na anaweza akaweka rekodi ya kuchukua makombe sita Ikitokea atashinda mchezo wa UEFA Super Cup dhidi ya Tottenham Hotspur. Kwa hiyo itakuwa inaitwa sextuple ambayo kidunia wamewahi kuchukua Barcelona ile 2009 2010 na FC Bayern Munich ya 2019 2020. Kwa hiyo inakupa picha kwamba PSG wapo katika msimu bora zaidi, lakini haiondoi maana ya football kwamba mpira ni mchezo wa dakika 90 na timu ambayo inajipanga kwa ubora zaidi ndio timu ambayo inaweza ikapata matokeo. Kwa hiyo Chelsea wapo katika kibarua ambacho kimezishinda timu nyingi, kwa sababu unapozungumza PSG ni timu pekee ambayo imeruhusu goli moja katika michuano ya Club World Cup, goli ambalo lilifungwa na Botafogo. Na hapo unazungumza PSG ambayo imecheza na Atletico Madrid ikashinda goli 4-0, ikacheza na Bayern Munich ikashinda goli 2-0, imeifunga Real Madrid goli 4-0. Kwa hiyo ni timu ambazo zina majina makubwa, lakini wameweza kuzimudu, na Chelsea ana kibarua hicho kwa sababu ni moja ya timu ambayo imekuwa ikijijenga, lakini pia wana momentum ya kuwa timu ambayo imeshachukua taji hili, imeshachukua mataji mengi katika mazingira ambayo hayatarajiwi. Utakumbuka ubingwa wao wa Ulaya mwaka 2012 dhidi ya Bayern Munich ambayo ilikuwa inacheza katika uwanja wa nyumbani, lakini pia ni timu ambayo ilikuwa katika ubora mkubwa, kina Arjen Robben, kina Ribery, na Thomas Muller, lakini ubingwa wao wa Ulaya pia mwaka 2021 dhidi ya Manchester City pia ulikuwa katika mazingira ya pressure. Kwa hiyo Chelsea imekuwa ikijitanabaisha kwamba ni timu ambayo inaweza ikachukua mataji katika mazingira ya pressure. Kwa hiyo hata Paris Saint-Germain wanaingia katika tahadhari kubwa, kwa sababu Chelsea wamekuwa ni timu ya aina hiyo, na ubora wao unaongezwa na quality ya wachezaji ambao wameongeza. Kumbuka mchezaji kama Joao Pedro ambaye katika mchezo wa nusu fainali alifunga bao 2 na amejiunga na timu haijafika hata wiki. Kwa hiyo naamini ni mchezo mzuri kuutazama na ni wakati wa mashabiki wa Chelsea kuwa excited na timu yao, kwa sababu ni kama wameikatia tamaa kwa namna fulani ama nyingine, lakini naamini watatupa game nzuri kwa sababu wana kikosi cha namna hiyo ya kutoa ushindani.
Ila njia alizopita Chelsea ni nyepesi sana. Wanasema hivyo lakini wenyewe. Ila mimi nikikumbuka kwamba ni mechi ngumu. Power power naishiwa power. Anyway, mechi ya Jumapili bonge moja la game mzee wangu.
Sana.
Huyu jamaa mkuda huyu. Yaani mpaka afuta jezi yake. Wewe mshabiki wa timu gani wewe?
Sikiliza.
Arsenal hiyo ni.
Au hiyo mzee. Sikiliza kwanza.
Mashabiki wa Arsenal nakwambia. Yaani Chelsea inashindana na dunia nzima. Hebu tuambie.
Sikiliza. Kwanza Chelsea kuna staili moja wanafanya. Hiyo hicho kitu Chelsea kinaenda kuwakuta kwenye hiyo finali. Chelsea wana vimdomo. Chelsea wana vimdomo kwa sababu gani? Chelsea wana vimdomo, lakini mimi niongee ukweli wangu kutoka rohoni, kama watu wataniona mimi mbaya sawa. Chelsea anaenda kufa finali kwa sababu tukimwangalia PSG mpaka sasa tunavyozungumza, PSG ashapiga majanti kibao, ashaanzia pale Uingereza, kampiga Arsenal, ashaenda Spain kapiga ovyo ovyo pale, kapiga Atletico, kapiga Madrid mwenyewe.
Jamaa huyu.
Umeona?
Yeah.
Bado akaona haitoshi, kawavamia mpaka Italy. Kanipigia mtu fainali ile ilikuwa kama ilikuwa yani kama robo. Haijatosha, kaenda Ujerumani pale. Watu walikuwa wanawaza labda pengine sasa Bayern anaenda kumvisha mpaka kengele, lakini Bayern Munich umeona alivyokalishwa. So na ukiangalia sasa njia alizopita Chelsea na alizopita huyu bwana mpaka sasa PSG, timu kubwa zote hizo cheza nazo, hakuna timu iliyomfunga. Fananisha na timu alizopita Chelsea katika haya mashindano, kweli sidhani kama anaenda kutoboa kwa PSG hii ambayo iko form katika engo zote. PSG ukiangalia attacking yao iko vizuri, midfield yao eneo, yani wako vizuri kila sehemu. Ni timu ambayo ina wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuskani, wana uwezo mkubwa wa kufunga. Utaangalia kina Dembele, ni timu ambayo inajidefend vizuri. Ukitaka mcheze mpira wa kasi wanakuchezea, ukitaka mcheze possession game wanacheza. So sidhani, yani kwangu mimi nimekataa jamani, mimi hapa naitwa Abduli, nimelikataa.
Sawa, mimi kama Adam Classic nipo hapa kuambia mashabiki wote wa soka duniani, Chelsea akishinda Jumapili nitaweka wimbo huu hapa. Hilo ulijiona mtu mkubwa, leo umepigwa na kijana mdogo, aibu imekupata. Hiyo nyimbo ndaiweka, mtakuwa mashahidi nyinyi hapa.
Sawa.
Full time itakuwaje Jumapili?
PSG atashinda kwa bao 3-1.
Astaghfirullah. Blaza.
Mimi natoa hata hilo moja.
Kwa Chelsea mnaichukuliaje?
Hapana, hatoshinda.
Huyu mtu ameingia finali bado ndo.
Sio tunaichukuliaje? Tunaongea ukweli bro. Kuna vitu haitakiwi tukwepeshe.
Alafu nyinyi kipindi wote nyinyi kipindi kijao hamtakuwepo hapa. Chelsea akishinda. Taongea na Isiaka Nyamiasi, mtaalamu wa haya mambo.
Hamtakuwepo. Bwana, usajili chap chap. Arsenal wanakaribia kumtambulisha nani Madueke, winga hatari kutoka pale Chelsea. Left footer mmoja hatari sana. Umefurahia usajili huu?
Bado ni ngumu kusema nimefurahia kwa sababu nikitazama sajili za timu nyingine ambazo zina ambition kubwa, kwa Arsenal naona kama wanaendelea mwendelezo ule ule wa kufanya matokeo ambayo ya kusikitisha, kwa sababu tangu ameingia kocha Mikel Arteta, aina ya sajili ambazo zifanya katika eneo la ushambuliaji hazizidi milioni 100, kwa maana ya kwamba ukitazama Raheem Sterling, Leandro Trossard, amepita Marquinhos, amepita Willian, amepita Kai Havertz, hawa ndio eneo la ushambuliaji ambao amewahi kuifanya. Kwa hiyo tulitarajia Arsenal ambayo imeipush Manchester City na Liverpool kwa misimu mitatu iweze kufanya usajili wa wachezaji ambao labda wamesha prove, labda wachezaji ambao wana level ambayo tunaita world class, lakini Madueke ni aina ya wachezaji ambao sio typical mchezaji ambaye anaweza kaamua game kwa uwezo wake mwenyewe, lakini pia amekuwa ni mchezaji ambaye ni kama mbele ya goli ni wale wachezaji ambao wana mawenge. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Arsenal kama wamemsajili Madueke kama ndo winga pekee katika usajili huu, basi
Sio Bukayo Saka?
Bukayo ni winga wa kulia ambaye kama wamemsajili Madueke tunaamini anaweza akawa backup, lakini kuna eneo la winga wa kushoto ambao kwa muda mrefu tunaona Martinelli akiwa ni winga ambaye hajitoshelezi. Kwa hiyo tulitarajia wanahusishwa na mchezaji kama Rodrygo Goes kutoka Real Madrid, labda huyo atakuwa option ya kwanza, lakini kwa Arsenal tunayoijua bajeti yake bado hatuoni kwamba kuna uwezekano wa mchezaji huyo. Lakini kuna mchezaji kama Eberechi Eze ambaye pia anatajwa kuingia Arsenal. Kwa hiyo kama atasajiliwa Eze, Victor Gyökeres ambaye ni striker pamoja na Noni Madueke itakuwa sio mbaya. Lakini nikitazama Liverpool yenye Florian Wirtz, wana Cody Gakpo pamoja na Mohamed Salah, bado mizani hailingani na Arsenal. Ukitazama Manchester City yenye Rayan Cherki, yenye Erling Haaland, yenye Omar Marmoush, bado mizani yake haifanani na Arsenal. Ukitazama Barcelona yenye Lamine Yamal, Rafinha pamoja na Lewandowski, bado huioni Arsenal ambayo inaweza compete katika michuano mikubwa. Kwa hiyo Madueke sio mchezaji mbaya, ila standard yake haiendani na kile ambacho Arsenal walikuwa wanakitaka ili kwenda next level.
Arsenal, wewe ni mshabiki wa Arsenal, si ndio?
Sahihi.
Mmemwongeza Zubimendi ndani ya kikosi cha Arsenal so far, mmeongeza kitu gani kidogo?
Nadhani kwanza katika swala la kumwongeza Zubimendi ni kutokana na kwenda kumkosa Thomas Partey, lakini pia nadhani Zubimendi pia kigezo cha kwanza tutaweka umri. Ana miaka 26 yule bado ana time, lakini pia ni mchezaji mzuri kwa maana tunasema ni deep lying playmaker, ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kucontrol, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kutuliza timu hata inapofanya build up. So nadhani atakapoenda kufanya pacha pale na Declan Rice itakuwa ni miongoni mwa double pivot nzuri kuwahi kutokea pale Arsenal kutokana na Zubimendi. Yeye ni mchezaji ambaye anacheza chini kidogo, hapandi sana kama Declan Rice, hivyo Martin Odegaard atakuwa na wasaa mzuri sana katika mashambulizi.
Saa 4 kamili za usiku ndani ya TBC2, 2 DJs inakwenda kuhappen hapa. Watu wanakwenda kuenjoy, wanakwenda kula mziki, wanakwenda kuvibe. Leo yuko Beka Title, yuko Mansuri, lakini pia yupo moja kati ya ma DJ wakali DJ Speso atakuwepo hapa kupitia TBC2 saa 4 juu ya alama. Don't miss up. Shani Alifa L5, lakini pia Nene Entertainment atakuwepo hapa kukiwasha. Shukrani sana kwa Magalia Mr Hot Zone kwa kuhakikisha kwamba hizi kamera hapa zilipo unatuona zinakufikia kwa uzuri. Lakini pia shukrani sana kwa Rajabu kwa switch up kali, Abida pamoja na wengine, pamoja na Isiaka Nyamiasi. Mimi ni Adam Classic, alikuwepo Baraka Morris pamoja na my brother Abduli. Big time and enjoy.